HTTrack website copy. Hii hapa ni programu ambayo inakufanya wewe uweze kudownload website wage unaangalia offline hata bila data. Andika hapa link kwenye browser au andika HTTrack website copy, click enter. Itafunguka, click hapa. Then click hapa kwenye download. Chagua hii hapa kama unatumia Windows, chagua 64 bit kama Windows yako ni 64 bit au 32 bit kama Windows yako ni 32 bit. Click. Ikisha download, nenda kwenye download folder. Right click, click kwenye open, click run, click yes, click next, accept the agreement, click next, next, do not create a start menu folder. Hapa usicheki au unaweza ukacheki. Click next, acha settings zingine zilivyo hivyo hivyo, click next, install. Ikishamaliza kuinstall, unaweza uka view history.txt file au unaweza uka launch baada ya kumaliza. Click finish. Itakuja hapa, hapa utachagua lugha, mimi nitachagua English, click OK. Sasa hapa tuko kwenye settings. Ukishafika hapa au kwenye hii program ikiwa tayari umeshai download ipo kwenye desktop namna hii, au unaweza ukaja kwenye search menu kai search, click ufungue, click next, ikifunguka hapa juu utaandika project, andika jina lolote, na kwenye project category andika jina lolote. Kwa mfano hapa mimi nitaandika real project, click next. Ikibaki hapo uchague location base path, ni sehemu gani unataka hizo faili zake zinaenda kuwa copied kwenye desktop. Hapa utaenda kuchagua project category, utaandika tena web, click next. Hapa itabidi click kwenye add URL kwa ajili ya kuweka linki ya website ambayo unataka kuicopy. Kuna hii hapa website, ngoja ni copy link yake na kuja kwenye HTTrack ipaste hapa. Kama kuna password, I mean kuna username, I mean login details, unaweza kaandika kama unatakiwa kulogin pamoja na password, click OK. Baada ya hapo utachagua location, click next. Disconnect when finished, utachagua disconnect baada ya kumaliza, click finish. Kwa maana yake hizi hapa zitaenda kwenye desktop, click finish. Hapo itaendelea kufanyeje? Kudownload. Ukitaka kuona details za website ambayo una download zinavyoingia, ukija hapa kwenye, unaweza ukaenda hapa kwenye my project, ukafungua ile hapa file ambalo limeandikwa index.html au index file kama .html inaonekana. Click Google Chrome, itafungua, na hapa kama unavyoona hii hapa sipo offline, lakini inaendelea kudownload. Kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo bado haijadownload, ataandika your file could not be accessed. Kwa nini? Kwa sababu inaendelea kudownload. Kwa hiyo ikimaliza hapa faili zote tutaweza tukaziona.